Na baadhi hawapendi kuthaminiwa. Narudia hili swali, wangapi wanapenda kuthaminiwa? Amina, hata mimi napenda kuthaminiwa. Tunapothaminiwa tunakuwa na ujasiri. Unajua, mtu akikuthamini unapata nguvu hata ya kuongea. Mtu akikuthamini unapata nguvu hata ya kudai. Mtu akikuthamini unapata nguvu ya kumwambia siri zako. Mtu akikuthamini unapata nguvu ya kusema naye. Haleluya.
Amen.
Sasa kama mtu akikuthamini unapata nguvu, Mungu je? Ina maana kama ninavyopenda mzee wa kanisa anithamini au shemasi anithamini, ndivyo pia nitamani zaidi Mungu anithamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikithaminiwa na Mungu, kumbe nitakuwa na ujasiri mbele zake. Mungu ni baba kwetu, Mungu ni mzazi kwetu. Mungu akituthamini, nitakuwa na uwezo na ujasiri hata wa kumwambia Baba, ninaomba uniponye. Ninaamini kwamba Baba ataniponya. Haleluya. Swali la pili, nini maana ya kuheshimishwa? Nini maana ya kuheshimishwa au kuheshimiwa? Hili swali Mama Boke atajibu vizuri. Kuheshimishwa au kuheshimiwa. Karibu Mama Boke utusaidie. Na kuamini mwanafunzi, alafu usiombe kuaminiwa na Mungu. Nini maana ya kuheshimishwa? Tumeambiwa mwaka huu ni mwaka wa kuheshimishwa na Mungu. Na tunaomba kila siku ibadani, Mungu niheshimishe, Mungu niheshimishe, niheshimishe kwa watu, niheshimishe kwako, niheshimishe kwa mchungaji, kwa mzee wa kanisa, niheshimishe kwa askofu, mpaka unakuja kwenye picha hapa baba ni ehe. Sasa maana yake ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajibu kama ninavyohisi, lakini kuheshimishwa nafikiri ni kutolewa sehemu nyingine ulipo na kuwekwa sehemu nyingine ulipo.
Amesema ni kutolewa sehemu nyingine ulipo na kuwekwa sehemu nyingine ulipo. Makofi kwa huyu mwanafunzi.
Amen.
Kwa sababu ya muda amepatia.
Amina.
Lakini naamini kila mtu ana majibu, kila mtu angeweza kujibu. Lakini na mimi niseme kuheshimishwa ni kutolewa sehemu moja ya chini. Kama nilikuwa siwezi kuvaa suti, nitumie mfano halisi wa binadamu. Nilikuwa sina uwezo kabisa wa kuvaa suti mimi. Nilikuwa na uwezo tu wa kuvaa t-shirt, tena za msaada zimeandikwa CWT, chama cha walimu. Alafu naheshimishwa sasa navaa suti. Nimeinuliwa kutoka sehemu ya chini moja, nimekwenda sehemu ya juu, kiwango kimepanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa siwezi kuvaa kiatu cha kufunika, sasa napiga vitu.
Amen.
Nilikuwa na muondoko wa ovyo ovyo, sasa nimeheshimishwa, natembea kama mchungaji wangu taratibu, huku ninatafakari.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikuheshimisha, ina maana kama ulikuwa huwezi kuomba, kama nilikuwa siwezi kuomba, Mungu ataniinua viwango, nitaanza kuomba mpaka kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akiniheshimisha, kama uchumi wangu ulikuwa mdogo, nilikuwa na uwezo wa kuuza karanga kilo 3, Mungu atanipa karanga kilo 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilikuwa sina usafiri, Mungu atanipa usafiri kulingana na uwezo wangu wa kumiliki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata miguu yako hii ni usafiri. Hii.
Amina.
Nani anabisha hii miguu sio usafiri? Ni usafiri. Sasa wewe zingua, alafu upigwe kuparalyze. Uone kama hujautafuta usafiri. Kila siku asubuhi ni Mungu nisaidie hata nifike sebuleni, wanakubeba. Lakini Mungu akikuheshimisha, miguu itakaa sawa, mwili utakaa sawa, utatembea kwa bidii, utaweza kukimbia hata kama ni mzee.
Amen. Amen.
Mungu amekuheshimisha, amekupa afya bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la tatu, nini maana ya kumilikishwa? Kumilikishwa. Ili atajibu protocol. Baba, nini maana ya kumilikishwa? Na ujibu kwa reference ya kazi yako.
Kumilikishwa ni hali, naweza kusema kumilikishwa ni hali ya kuwa nacho.
Ya kuwa nacho.
Baba, hili swali limekuwa gumu, tunaomba utusaidie.
Amen.
Kwa kuwa na mimi niko darasani, sijibu sasa.
Amina.
Nijibu kama mwanafunzi au
Jibu kama mwalimu mkuu.
kama mwalimu mkuu?
Amen.
Kumilikishwa ni hali ya kuwa, amesema ya kuwa nacho, ni hali ya sehemu, yani kuwa sehemu ya hicho kitu, kuwa sehemu ya hicho kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumilikishwa ni hali ya kuwa sehemu ya hicho kitu. Tunaongezea hali ya kuwa nacho. Niongezee kukabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukabidhiwa.
Amen.
Sasa unajua unaweza ukakabidhiwa kitu alafu kuhalalishwa, alafu ukashindwa kukitumia.
Kuhalalishwa.
Si ndio kweli jamani? Nyie wanaume unaweza ukapewa mke. Umemilikishwa mke, unajua tutumie mifano ya hapa hapa duniani. Ukishamilikishwa mke, unakuwa mkali kweli. Hata akichelewa ameenda kuchuma mboga, uje kula wewe, lakini akichelewa, sasa ulikuwa wapi? Kwa sababu umemilikishwa, unajifanya eti ni mali yako. Hivi kweli ni mali yako? Mwanamke ni mali yako?
Mwanamke sio mali yangu, ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Ina maana sisi sasa tunapomilikishwa, tumilikishwe pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote unachomilikishwa umilikishwe pamoja na kabisa.
Na Kristo.
Bila Kristo huwezi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huu mwaka kama ni mwaka wa kumilikishwa, mwaka wa kuthaminishwa, mwaka wa kuheshimishwa, tumeelewa maana ya hivi vitu. Ina maana Mungu ana mpango wa kutumilikisha vitu mbalimbali. Ana mpango wa kutumilikisha maombi.
Amen.
Muombe Mungu akumilikishe maombi, kwa sababu tusipomiliki maombi ndio tunasema Baba nisaidie niende kulala. Alafu kisha sinzia, baadaye unaamka amina. Lakini ukimilikishwa maombi ukayamiliki, utaanza kwa utaratibu. Utaomba msamaha kwa Mungu leo siku nzima. Baba nisamehe, labda nimeongea vibaya. Baba ninaomba rehema. Baba nihurumie. Sasa nakabidhi mimi mwenyewe na watoto na mume na mke. Sasa nakabidhi na hii taasisi niliyopewa kanisa. Sasa nisaidie Mungu. Sasa tunakwenda kulala, tusaidie tuamke salama. Tukiamka salama tutakushukuru. Amina. Hapo umemiliki maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ukimiliki utakuwa na utaratibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimiliki utakuwa na utaratibu. Sasa hivyo ndio visababishi 7 ambavyo tunakwenda kujifunza ili tuweze kumilikishwa, tuweze kuthaminiwa, tuweze kuheshimiwa. Kumbe kuna utaratibu wa kuweza kuvipata. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio rahisi tu kusema Mungu nimilikishe, nithaminishe, niheshimishe, mimi niko hapa madhabahuni sitoki, nitalala hapa. Wewe hata ulale ujichanje chanje au ufie kabisa hapa. Kama hujafanya haya mambo 7, hakuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila jambo lina utaratibu. Mwambie mwenzako kila jambo lina utaratibu. Twende kwenye somo moja kwa moja. Kati ya visababishi 7 vya kuthaminiwa, kuheshimishwa na kumilikishwa, cha kwanza ni kumpa Yesu moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 1, ili umilikishwe, uthaminiwe, uheshimishwe, mpe Yesu moyo wako. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani nikiwa na mtoto mdogo. Mimi nilikuwa naimba tu kwa sababu watu wanaimba moyo wangu tulia. Wengine walikuwa wanasema ukae kwa Bwana, mwingine tulia kwa. Sasa na sisi tunaimba tu kwa sababu ni watoto. Hata watoto sasa hivi unajua tukiimba nao wanaimba tu. Lakini kaa utafakari maana ya huo wimbo kwamba moyo tulia kwa Bwana. Ina maana tukimpa Yesu moyo tutafata maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu atashuka, atatuongoza, atatufundisha, atatuelekeza kwa sababu moyo tumempa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumpa Yesu moyo ni kuachilia, yani ni kujiachilia na kumpa Yesu maisha yako, kuokoka, kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukifanya hivyo Tutakuwa tumepata kabisa na kipengele cha kwanza. Maana yake ni kwamba tukatae